Ofisi ya madini mkoa wa Simiyu imesema kuwa inakaribisha wawekezaji wakubwa na wakati ili kukuza sekta hiyo pamoja na kuchochea maendeleo kwa wananchi wa mkoa huo. Pia imeelezwa kuwa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mkoa wa Simiyu wana mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa mkoa huo pamoja na kuongeza pato la taifa. Kaimu afisa madini mkoa wa Simiyu, Mhandisi Amini Msuya, ameyasema hayo alipokuwa akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake.
Mwandishi wa habari, kiukweli tunategemea sana tupate wawekezaji wakati ambao, kwa sababu sasa hivi wachimbaji wadogo huwa wanachimba tu, lakini wakifika kiasi fulani wanakuwa wanashindwa. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ambalo tunalitamani ni kupata wawekezaji ambao watakuwa wa kiwango cha katikati. Sasa tunao wawekezaji ambao wako hapa wanafanya drilling kwa sasa hivi. Na pia tunao kampuni of course ya nickel ambayo iko kwenye kufanya tafiti, inamalizia sasa hivi kupata mining license. Lakini tunatamani sana kwamba kwa sababu maeneo ni makubwa, tunao maeneo mengi, tuna leseni 289, kuna leseni bado ambazo watu wachimbaji wadogo wanahangaika kufanya tafiti. Tukiwakaribisha zaidi hawa wachimbaji wa kati na watu wenye mitambo na watu wenye kipato zaidi cha juu kidogo, maeneo yapo ya kutosha na ambayo wanaweza kufanya kazi na kuweza kuchimba dhahabu za kutosha. Na kiukweli tunajaribu kuandaa, mwaka jana tulijaribu lakini hatukufanikiwa kuandaa kitu tunakiita kama wiki ya madini mkoa wa Simiyu. Mwaka huu tunategemea tutaifanya, na jukumu kubwa la kuifanya wiki hiyo ya madini ni kuitangaza zaidi mkoa wa Simiyu kimadini, ili watu wengi wajue, kwa sababu kiukweli tumeanza uchimbaji mwaka 2020. Huko nyuma tulikuwa hatuna kabisa madini. Kwa hiyo watu bado hawajajua Simiyu kwamba ikoje. Lakini tukitangaza, tunaandaa hiyo wiki ya madini pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili kuendelea kutangaza zaidi. Tunao wawili ndio wanaendelea kufanya drillings, lakini tukipata wengine pia maana tutazidi kukua zaidi kiuchimbaji na watu wetu wa Simiyu watapata kipato zaidi, mkoa wetu wa Simiyu utapata kipato zaidi, sekta yetu ya madini itazidi kupata mapato zaidi na kuendelea kuhudumia wananchi wake zaidi kutokana na mapato yanayopatikana kwenye uchimbaji wa dhahabu.
Aidha, Mhandisi Msuya amesema kuwa mkoa huo wenye wilaya 5 zinazojihusisha na shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu, huku akifafanua kuwa mkoa huo pia umebarikiwa kuwa na madini ya nickel, copper na madini mengine kutokana na utafiti unaoendelea.
Hivi makusanyo yote hayo unayoyaona yanakusanywa yanatoka kwa wachimbaji wadogo. Hatuna mchimbaji mkubwa hata mmoja ambaye anafanya kazi hapa Simiyu. Kwa hiyo unaona kilo 833 zote zinachimbwa na wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo wana mchango mkubwa. Mchango wote unaoona kwenye mkoa wa Simiyu wa kimadini unatoka kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo kiukweli ni watu ambao wanafanya kazi sana, mazingira ni magumu, na ndio sababu utaona ofisi inajaribu kuwasaidia kwa kile inalowezekana. Tuwapelekee umeme, tuwatafutie bima za afya, tumeshawatafutia sasa hivi wanapata, tuwatafutie mikopo na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ni wachimbaji wetu hawa wadogo. Na sio kwamba kusema wachimbaji wakati wakija wachimbaji wadogo wataondoka. Sheria zitaendelea kufuatwa, wachimbaji wadogo wataendelea kuheshimiwa kwa sababu wamekuwa wanapata kipato chao kikubwa na wamekuwa wanaonyesha kweli mchango wao katika makusanyo ya mkoa wetu. Kwa hiyo wachimbaji wadogo ni bora na wanatusaidia sana. Uzalishaji wa madini ambayo upo sana hapa kwetu ni wa dhahabu ambayo yameanza mwezi Aprili mwaka 2020. Na kama majukumu yalivyo ya ofisi za afisa madini mkazi kulingana na sheria ya madini sura ya 123 kifungu namba 22, tunatekeleza majukumu yale yote yakiwemo kusimamia shughuli zote za kiutendaji kazi za kimadini hapa mkoani Simiyu. Mkoani Simiyu tuna wilaya 5 ambazo zote zinafanya kazi za uchimbaji madini. Sana sana wilaya nyingi Bariadi, Busega, Itilima pamoja na Meatu zinayo ufanyaji kazi wa dhahabu. Lakini vile vile pia katika wilaya ya Meatu tunayo uchimbaji wa madini chumvi. Lakini vile vile tuna madini ya nickel, pia tunayo madini ya copper na tunayo madini pia ya limestone. Japokuwa bado hayajaanza kuchimbwa kwa wingi, lakini tafiti zinaendelea kufanywa katika maeneo haya. Kama jukumu letu la kiofisi ambalo tunalo la kwanza ambalo ni la kutoa leseni za uchimbaji wa madini, tumeshatoa Mpaka mwezi Januari mwaka 2022 leseni 349 za uchimbaji madini, uchimbaji mdogo, primary mining license. Lakini vile vile pia tunatoa leseni za biashara za madini ambapo tunayo wafanyabiashara wakubwa wa madini tumetoa leseni 24, lakini wafanyabiashara wadogo wa madini hawa mabroka tumetoa leseni 71, na zote zimekuwa zinatekeleza majukumu yake. Tumetoa leseni nyingi, lakini mkoa wetu ndo bado kwanza unaanza. Kwa hiyo leseni nyingi bado ziko kwenye tafiti. Tuna migodi ambayo inafanya kazi takribani 10, ambapo migodi 4 iko katika eneo la Dutwa, migodi 3 iko katika eneo la Gasuma, migodi 2 iko katika eneo la Halawa na mgodi mmoja uko katika eneo la Mwabasabi. Na kiukweli utendaji kazi sisi katika mkoa wetu tunafanya kazi vizuri, kwa sababu mpaka halmashauri zetu za wilaya tumezipa leseni za uchimbaji madini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe kwamba halmashauri zinapata mapato makubwa tu kutokea kwenye uchimbaji wa madini. Mfano halmashauri ya Bariadi vijijini ina leseni pale Halawa na imekuwa inafanya kazi kuanzia mwezi wa 12. Kwa hiyo inapata mapato yenyewe kama chanzo cha mapato, lakini vile vile inapata mapato kutokana kwenye mauzo ya viroba. Lakini ili kupeleka huduma karibu zaidi na wachimbaji, tulianzisha masoko madogo ya uchimbaji. Masoko madogo ya wachimbaji ambao wanaweza kufanya biashara za madini yao ya dhahabu. Kwa hiyo tuna masoko matano ambayo tunaita ni buying centers, ambazo ziko karibu kabisa na migodi yetu hii, ili kupunguza zaidi utoroshaji wa dhahabu pamoja na ufanyaji biashara nje ya masoko. Kwa hiyo masoko haya tunalo soko moja katika wilaya ya Busega, lakini eneo la EMJ pia tuna soko moja, tuna soko moja pia maeneo ya Majengo, lakini Gasuma tuna soko moja, na pia juzi tumefungua soko moja pale Halawa. Kwa hiyo vituo hivi vidogo vinafanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wale mabroka, alafu wanapeleka sasa kwenye soko letu kubwa la dhahabu lililoko hapa Simiyu. Kwa hiyo tuna soko moja pia.
Kaimu afisa madini huyo amesema kuwa ofisi ya madini mkoa wa Simiyu mwaka 2021 na 22 ina lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 na kwamba mpaka Desemba 2021 wamekwisha fikia kiwango cha malengo hayo na mpaka kufikia mwezi Februari 7 tayari walishakusanya kiasi cha shilingi bilioni 4.2 sawa na asilimia 71 malengo mapya ya bilioni 6 waliopewa na Wizara ya Madini.
2022 ofisi tulipewa malengo ya kukusanya shilingi bilioni 3. Lakini mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka 2021 tulikuwa tumeshafika 100% ya malengo haya. Kwa hiyo Tume ya Madini Dodoma ilikaa na ikaona kwamba huu mkoa unachipuka zaidi, kwa hiyo ulituongezea malengo, ulifanya adjustment ya malengo na kutupeleka kwenye bilioni 6, na ambayo mpaka sasa hivi tunavyoongea, mpaka kufikia jana tarehe 7 mwezi wa pili tumeshafanikiwa kukusanya bilioni 4.28 ambayo ni sawa na 71% ya malengo mapya ya bilioni 6 tuliopewa. Kwa hivyo tunaendelea kupush zaidi, wachimbaji wanaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha tunamaliza malengo haya yote tuliopewa ya bilioni 6 kwa wakati na ikiwezekana hata kuzidi. Idadi ya viroba ambavyo tumeshafanya biashara ambayo imefanywa minada kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, mwaka 2021 ni viroba 601,789 ambavyo vina thamani ya takriban bilioni 18.6 ambazo zote hizi zilifanikiwa kulipwa ada ya ukaguzi pamoja na mrabaha bilioni 1.3. Hii ni kwa kipindi cha mwezi wa 7 mwaka jana mpaka mwezi Januari mwaka huu. Lakini toka tumeanza uchimbaji wetu mwezi Aprili mwaka 2020 tumeshafanya minada viroba 1,237,289 ambavyo vikiwa na thamani ya bilioni 49.2 na jumla ya mrabaha ambao umeshalipwa serikalini ni bilioni 3.5, na hizi zikiwa ni zinatokana na ile minada ambayo tunakuwa tunaifanya kila siku. Lakini soko kuu letu la Bariadi, soko kuu la Simiyu, mpaka tunavyoongea kuanzia mwezi Juni mwaka jana mpaka mwezi Januari tumeshafanya biashara ya kilogramu 283 za dhahabu. Kilogramu 283 za dhahabu zimeshafanywa biashara pale zenye thamani ya bilioni 32.
ambazo jumla ya mrabaha na ada ya ukaguzi ambazo zimeshalipwa ni bilioni 2.3 ambazo tumeshazilipa sokoni, na hizi ni kwa kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha mpaka Januari. Lakini toka tumeanza uzalishaji wa dhahabu hapa Simiyu ni kilo 833 ambazo zimeshazalishwa katika soko letu toka uchimbaji umeanza hapa Simiyu, na kilo hizi zina thamani ya bilioni 98, ambapo jumla ya mrabaha na ada ya ukaguzi ambazo zimeshalipwa ofisi kuu ya serikali ni bilioni 6.85 mapato yote haya. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ni hivyo tunaenda na madini ambayo yameshafanywa biashara kiujumla mkoa wetu wa Simiyu ni yana thamani ya takriban bilioni 147.2. Haya unajumlisha dhahabu ambayo imefika sokoni pamoja na ile minada ambayo imekuwa inafanyika kwenye migodi, bilioni 147.2, na mirabaha ambayo imeshalipwa mpaka sasa hivi ni bilioni 10.35 ambayo imeshaweza kulipwa. Kwa hivyo tunaendelea kwenda vizuri na tuna maboresho kadhaa ambayo tunaendelea kuyafanya katika sekta yetu hii hapa Simiyu. Na tuna malengo ambayo tumejiwekea kiukweli. Sisi tunashirikiana sana na taasisi nyingine, tunashirikiana sana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tunashirikiana sana na ofisi za wakuu wetu wote wa wilaya, tunashirikiana sana na rasi na madasi na wakurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya vizuri na tunaweka malengo kwa pamoja na kutekeleza malengo haya kwa pamoja. Moja ya maboresho ambayo tunategemea kuyafanya, boresho namba moja, tuna wawekezaji wa kati ambao tunawaleta hapa mkoani kwetu kuweza kufanya kazi. Kama sheria ya madini inavyotuelekeza katika kifungu cha 8(3), wako wachimbaji wadogo ndio, lakini wachimbaji wadogo hawa kwa sababu wanakuwa hawana mtaji pamoja na teknolojia, sheria ya madini inaturuhusu kuwaletea wachimbaji wadogo hawa. Kwa hiyo tumeshaleta wawekezaji wawili ambao wanafanya tafiti katika mkoa wetu kwenye uchimbaji wa dhahabu. Kampuni moja ni ya Wachina ambayo inatoka huko China nje ya nchi, lakini kampuni nyingine ni ya Watanzania. Wote wako hapa wanaendelea kufanya tafiti. Kwa hiyo tunategemea tafiti hizo zikikubali, tutapandisha sana uzalishaji wetu kwa sababu tutaenda sasa kwenye uzalishaji wa kati. Lakini mipango mingine, mpango wa pili ambao tunaofanya, tunashirikiana sana na shirika letu la umeme hapa mkoani Simiyu, TANESCO, ili kujaribu kupeleka umeme katika migodi yetu ya wachimbaji wadogo. Tumekuwa tuna changamoto sana katika migodi yetu hiyo. Tukipeleka umeme huko tunaona tutaweza kufanikisha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni tutapunguza sana gharama za uendeshaji katika maduara. Maana yake uvutaji wa maji pamoja na uendeshaji wa winchi. Kwa hiyo tukipunguza hizo gharama, tuna uhakika watafanya kazi kwa bidii zaidi na mazalisho yatakuwa yako juu.
Nikiripoti kutoka mkoani Simiyu, Paulo Kayanda, Mohab TV.